Dawa ya Mama Karobo kutoa machozi ni kuwekewa vitunguu kwenye macho, yaani atabubujika machozi ni kama bomba mvua ambazo hupachuka bafuni kwa ajili ya kuogea. Anyway, awali ya yote naomba nikufungua ubongo. Hivi hili tukio la Naa kumuonesha Zuliat mahali ambapo Baba Karobo anaishi, una uhakika kuwa ni kweli mahali pale alipoonyeshwa ni sahihi ama sio penyewe? Binafsi naomba nikupatie fakti kadhaa, nina mashaka sana juu ya hili, huenda sio penyewe. Ipo hivi, kipindi Zuliat anaelekezwa mahali ambapo Baba Karobo anaishi, hatujaona shots au tuseme scene ya jengo au nyumba ambayo Mama Karobo alinunua na ni sehemu ambayo Baba Karobo anaishi. Kama kweli eneo hilo ni sahihi, basi tungeona shots au footage kwa lugha fasaha ya Kiswahili ambayo wengi hupenda kuitamka japo ni Kiingereza wanasema scenes, ndio ambapo lazima tungeona front view, yani muonekano wa jengo kwa upande wa mbele, au side view kwa maana ya muonekano wa jengo kwa upande wa pembeni au pembe zile za nyumba, ukuta wa huku na wa huku. Na kama hivyo viwili tusingeviona, basi tungeona back view, yani eneo la nyuma la nyumba ambapo Baba Karobo anaishi na mke wake Mama Karobo. Sasa naomba nikuulize swali. Je, unafikiri hii scene ya mwisho ambayo tumeona wide view, yani muonekano wa eneo pana la scene kipindi Nasra anaondoka pamoja na Zuliat bila kusahau rafiki yake, unadhani ile nyumba pale mbele ni muonekano wa nyuma wa nyumba ambayo Mama Karobo alinunua au sio yenyewe? Na kama sio, je, huku ambako na alikuwa anaonyesha akina Zuliat ni wapi? Kumbuka ni mbele ya hiko kichaka kama jinsi ambavyo tuliona, Au wamepotezwa ikiwa ni mipango ya Kibanio na timu yake kumpoteza Zuliat ama kupoteza mwelekeo wa Zuliat katika kumkomboa ama kupambana juu ya kupona kwa Baba Karobo, ama ni mpango binafsi wa Naa katika hili? Binafsi nina mashaka sana, huenda hii ni game. Sijui mwenzangu umewaza nini au unasemaje? Muda huo inaweza kuwa sahihi kutokana na uoga ambao Nasra anao kwa Mama Karobo na akawa amewajuza eneo sahihi. Anyway, drop comment yako ukinijuza mtazamo wako juu ya hili, wewe unalionaje? Huku tukisonga upande wa kofia ya Baba Karobo kubebwa, hapa swali kubwa ambalo mimi nimejiuliza na nahisi wewe linakufaa ipo hivi: ina maana mzimu original wa Mama Karobo umeliacha jambo hili litokee ikiwa ni mpango wa kurahisisha upatikanaji wa chakula kwa upande wa Karobo pamoja na baba yake Min kupitia pesa ambayo wameipata, halafu baadaye hawa vibaka kiwarambe kama jinsi ambavyo Mama Karobo na Fashion kilivyowaramba. Binafsi nafikiri kwa mtazamo wangu juu ya yote ambayo tunayaona, inaweza kuwa sahihi. Kofia hii lazima itawageuka hawa vibaka, iwakimbize mwishowe wadundie pua. Sasa pesa zimewatoka na Mr. Kipara kazikomba, na kama kofia ikiwageuka, hauoni kama vita inaweza kuibuka baina hizi pande mbili? But kwa kuwa Mama Karobo au Fashion huenda aliwajuza juu ya maajabu ya kofia hiyo, hivyo kama itawafukuzia, sina hakika kama Mr. Kipara atadaiwa chochote, ila tatizo ni pale ambapo Karobo ataeleza nini kwa baba yake juu ya kupotea kwa kofia hiyo. Mimi nadhani atamjuza baba kuwa kofia nimeiuza, nimepata pesa ya chakula ili tusife njaa, alafu baada ya kofia hiyo kuwaramba vibaka itarudi na maisha yatasonga kama kawaida. Muda huo Mama Karobo amedungwa konde zito pamoja na nyundo ikikita kwenye uso wake, lakini bado machozi hayatoki. Je, Baba Karobo atapona kwa staili hiyo ama ndiyo muda sahihi wa nguvu za Mungu kuweza kuonekana? Wakati hayo yanazunguka akilini mwako, Fashion na Mama Karobo kinaenda kuwaramba. Baba akasema atamjua ambaye alifanya hayo yote kwa sababu anamuona maono wake, ambaye punde atamnasa muhusika ambaye amesababisha tukio la kupewa simu kwa mke wake. Nafikiri kama mtu huyo wa maono ni sheikh ama mchungaji, basi mambo yataenda kunoga, ila kama ni Kigagula aka mganga mitetemo, basi mambo yataenda kuwa mazito zaidi. But najiuliza, kipindi wanaweka sumu kwenye chai, Mama Karobo atakuwa alizingatia vipimo kweli mpaka inaonekana kuwa Mama Roy hataweza kupoteza maisha? Hapa tujipe imani kuwa kwa sababu Fashion amesema sumu hiyo haiwezi kumuua, ila makali yake ataisha ndani ya siku 7. Hapa tujipe imani kuwa Mama Roy anaweza kupona au akafa, na kama akafa basi Roy lazima atachanganyikiwa na kuto kumwamini Fashion, ila kwa akili za Mama Karobo ni ngedere huyu, bado ataishi katika mashauri ya Fashion. Nafikiri mpaka hapo nimekuna ubongo kwa kina kwa kiasi ambacho natamani next episode itoke hata muda huu. Perfect.
Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimb, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan jini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Binafsi nimeumizwa na akili ya Mama Karobo, yani hataki kujiongeza kujua je, mashauri ya fashion yana maana gani, hasa anapoona mambo yanazidi kuwa magumu wala hata haoni mbele. Ngoja muda wake wa kufika ufike, hakika kitamramba adundie pua na yeye lazima yamkute mazito. Muda huo Omari bado anamendea huba la Karobo, maana hakuchi kuja kumsalimu. Je, itakuwaje? Ndoa ipo kati ya hawa wawili ama hakuna? Finally, hebu nijuze, unadhani Zuliat ameonyeshwa mahali sahihi ambapo Baba Karobo anaishi au hii ni game? Na je, unadhani mbinu gani itumike ili kuweza kuyapata machozi ya Mama Karobo? Na vipi kuhusu kofia, kinaenda kuwaramba au itakuwaje? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata, basi nitaifuta mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family, hasa ikiwa haisomeki. Hakuna mmoja ambaye anaweza akaungana na hoja yako kama comment yako haisomeki vizuri. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.